Okay. Alright. Umejikuta panapokufaa na hapa ndo pamepitishwa bila kupingwa. Ni pepa namba 2 kwenye countdown ya Amplifier. Millard Ayo pamoja na Vido Vidox on your radio. Na hapa ni Clouds FM Mjengoni. Habari zenu watu wa Iringa ni 92.9. Habari zenu pia watu wa Green City Mbeya, hiyo ni 88.5.
Ladha halisi kwenye kimiminika chenye msisimko murua, zao la ardhi ya nyumbani, kuburudisha hisia zako. Tanzanite Royal Gin.
Sasa kuna pepa la pili sasa hivi linatoka Kariakoo 88.5 Clouds FM Dar es Salaam. Leo kuna taarifa mpya. Unajua Kariakoo walisema wale wafanyabiashara walioko barabarani waondoke, wapishe njia.
Wapishe njia ile.
Sasa taarifa inasema wamachinga na bodaboda waanza kuondolewa rasmi Kariakoo. Matangazo yaliyosainiwa na mkurugenzi wa jiji yameanza kubandikwa maeneo mbalimbali Kariakoo. Wadaiwa kuziba njia na mitaa. So Amplify imemtafuta kiongozi wa wamachinga. Taarifa ya kufikia kwamba kutokana na msongamano na kukosekana kwa utaratibu maalum baada ya soko jipya Kariakoo kukamilika, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila Februari 8 alitangaza kuwaondoa bodaboda na wamachinga Kariakoo ili kuboresha ufanisi katika soko hilo kuu na miundombinu yake. Baada ya tangazo hilo, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imeanza hatua ya kuwaondoa wafanyabiashara hao wanaofanya shughuli zao katika maeneo yasiyo rasmi. Matangazo yaliyoonekana kubandikwa jana Kariakoo yamewataka wafanyabiashara wanaopanga na kuuza bidhaa katikati ya barabara za mitaa na njia za watembea kwa miguu waondoe bidhaa zao mara moja. Huyu ni Lusinde, mwenyekiti wa wamachinga jijini Dar es Salaam. Anazungumziaje kuhusiana na hii? Yuko kwenye hesabu ya Amplifier na hii ni page namba 2.
Kwanza tunatakiwa tulitafsiri vizuri sana tangazo la mkurugenzi. Hilo ndo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumefanya vikao na wadau wote wa Kariakoo, kwa maana ya bodaboda, wabeba mizigo, wenye nyumba, bajaji, viguta, vikei. Tumefanya vikao na hivi vikao tumefanya vya muda mrefu. Kwa hiyo kile anachokitangaza mkurugenzi tukitafsiri kwa maana ni makubaliano ya wadau wote, tumeshakubaliana. Na mkurugenzi anachotangaza sio kuwaondoa wamachinga Kariakoo. Maana yake anatangaza wamachinga warudi kwenye utaratibu tuliokubaliana tokea awali. Maana yake yule anaopanga bidhaa hajapangwa ndio anaotakiwa kuondoka. Tangazo linasema wataondoka wale ambao kama hujapangwa inabidi uondoke katikati ya barabara na maeneo ambayo hatujapangwa. Tukumbuke kwamba hilo zoezi lishafanyika 2022 katika mkoa wa Dar es Salaam, tumeshapangana. Kwa hiyo sehemu pia ya watu waliopangwa ni Kariakoo, ila baadaye tukasahau utaratibu kwamba kumbe kuna utaratibu ambao tulipewa na serikali. Kwa hiyo sasa kinachofanyika kusimamiwa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa machinga na wafanyabiashara wote, sio tu machinga, wenye maduka pia nao wana tangazo lao. Mfano, unaweza ukaenda mtaa wa Swahili na Mafia, ukiwa unashuka chini kama unaenda Msimbazi, utakuta watu wametoa pikipiki sijui nini, makorokoro yote, frame ziko wazi, alafu yale makorokoro yote wamepeleka barabarani. Lakini ukienda shule ya Uhuru utakuta frame iko wazi, lakini magodoro yote yako barabarani. Lakini unaenda mtaa unaitwa mtaa wa Likoma, unavuka Msimbazi unaenda kule Mkoma, Likoma, unaanzia Likoma na Uhuru kuelekea huku Likoma na Tandamti, watu wametoa mafriji kupita kule kanisa la KKKT, wametoa mafriji, wametoa makorokoro yote wameweka barabarani. Kwa hiyo anachotukumbusha mkurugenzi, kila mmoja arudi kwenye utaratibu. Kwa hiyo watu wanatafsiri, nimeona hata ITV wamepost, watu wanatafsiri kwamba machinga kuondolewa Kariakoo. Hapana, wamachinga wa Kariakoo wanasubiri Mheshimiwa Rais kishatoa pesa, wanasubiri soko lao kujengwa Jangwani. Kinachokumbushwa hapa au kinachofanyikwa hapa kwa sasa ni kila mmoja kusimama kwenye utaratibu ule ambao tayari tulishaufanya tokea 2022. Kwa hiyo yote yanayofanyika maana yake tumekubaliana.
Kwa hiyo tusilete taharuki. Kinachofanyika hapa, hata wewe na mimi sasa hivi au juzi na jana tungekuja Kariakoo, alafu tuione Kariakoo ambayo inaanza leo, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya ni kupangana. Maana yake leo guta, kuna mitaa maguta yamepangana yote, lakini kuna mitaa watu wanashusha mizigo kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo hata mwananchi akitoka huko akitaka kupita hana sehemu ya kupita Kariakoo. Kwa hiyo wakati fulani sisi tunafanya, lakini kumbe tunajizibia biashara kufanya. Kwa hiyo kinachofanyika hapa na matangazo ya Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya na viongozi wetu wote wa halmashauri ya jiji, sio wanaenda kuwaondoa wamachinga Kariakoo, hapana, wanaenda kuwapanga namna tulivyopangana tokea 2022, turudi kwenye utaratibu ule ambao tulikubaliana kwamba machinga awe na meza ndogo chini kwenda juu futi 2, lakini futi 4 kwa 4, meza tatu kuwe na njia ya kwenda dukani, lakini nyuma ya meza kwenye baraza la mwenye duka pia na yeye asizibe watu wapite. Katikati ya barabara watu wanatakiwa wasifanye biashara, watu wapite. Lakini pia mishkaki, moto, majiko kupika barabarani ni marufuku. Kwa hiyo haya ukiangalia yote nayo yasema, manake ni kwa maslahi ya machinga, ni kwa maslahi ya wewe mwandishi wa habari, kwa maslahi ya mpita njia, maslahi ya mwenye duka, lakini maslahi kwa Watanzania wote. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimeenda tofauti, hakuna kitu ambacho serikali imeamua kwa maana wao kama zamani bila kutushirikisha sisi, hapana. Na hata ukifuatilia mazoezi, na sisi wenyewe tumo tunashirikiana na serikali kuhakikisha tunasimamia yale ambayo tumekubaliana. Mwisho wa siku tukiwaachia wao moja kwa moja wanaweza wakafanya kinyume na kile tulichokubaliana, lakini pia na wao wakituachia sisi moja kwa moja tunaweza tukafanya kinyume na kile tulichokubaliana. Kwa hiyo makundi yote haya tutashirikishwa, yote tumeshirikishwa na tutashirikiana kwenye kuhakikisha sasa tunajipanga vizuri. Bodaboda awe na sehemu yake ya kukaa. Leo Kariakoo ilikuwa ni kila sehemu ni bodaboda. Kwa hiyo bodaboda apewe kituo, wamepewa vituo na nafikiri vya ziada 16 wameongezewa, lakini pia vile viguta vile vya umeme nao pia wamepewa vituo vyao vya kwenda kupaki. Ukitaka nao watafute watasema wamepewa wapi. Lakini wafunga mizigo pia wamepewa maeneo yao, lakini washusha mizigo pia na wao walishirikishwa na wao wameambiwa waanze kushusha mizigo saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi. Kwa hiyo ni makubaliano, ni vitu ambavyo tumekubaliana wote kwa pamoja.
Huyo ni kiongozi wa Wamachinga Dar es Salaam kwenye hesabu ya Amplifier.
Nimependa
ukurasa namba 2.
Nimependa kitu kidogo hapo ambacho kama mnataka, unajua Kariakoo imekuwa na hapa karibuni imekuwa na majanga majanga moto nini, magorofa sijui kufanyaje. So kukamilika kwa lile soko, kuwakusanya watoto wakaweza kufanya shughuli ndani ya lile soko, kwanza patasaidia pia kuboresha hata yale majengo. Kwa sababu ule wingi wa watu ambao walikuwa wako barabarani mle kidogo utapungua. Lakini ilikuwa tunatamani sana kununua vitu vya Kariakoo mara nyingi. Ila unaingiaje sehemu ambayo kwanza utakosa parking.
Okay.
Pili hata ukitumia usafiri mwingine ambao unajua unaweza kufika kule, bado kunakuwa kuna movement ambazo zilikuwa yani panaboa, palikuwa pana kera. Yani unaenda kufanya shopping lakini kama ni unaenda kuteseka. So nafikiri wakipunguza hivi hizo bodaboda ambazo zinaingia na hao machinga wakakaa kwa utaratibu mzuri, itasaidia.
Yeah.
Wamefanya kitu kizuri sana. Watapafanya patavutia, pataendelea kuwafanya hata watu wanaotoka nje kuja kununua wapapende zaidi, kwa sababu wanakutana na sehemu ambayo haikeri kibiashara, inakuwa ni nzuri.
Basi sawa. Hiyo ni pepa ya pili kwenye Amplifier, page number 3 coming up next.